Ulezi wa watoto unahitaji uangalifu wa kipekee, hasa pale linapokuja swala la kuwatimizia mahitaji yao muhimu kama vile malazi, chakula na mavazi. Na hili limebainika baada ya baadhi ya wananchi wanaoishi eneo la Kimara Baruti, eneo la Nguzo 800, ambao wameripoti kusikitishwa kwao kwa Bi Saada Hassani Panga Lugome almaarufu Bibi wa Kariakoo, wakidai mama huyo analea watoto wake kwa kuwafungia ndani na kutowapa chakula cha kutosha, hali ambayo imesababisha watoto hao kudhoofika kiafya. TBC FM tulilazimika kufika maeneo hayo ya Kimara Baruti kufahamu, je, hili ni kweli na hali ikoje kwa watoto hao.
Tulia, lakini huyu wa kike anahangaika, na mimi mwenyewe nishaimpa chakula, ila sasa nikaja nikajishtukia, nikawa naogopa, nikasema siku nitampa chakula ataanza kukohoa na huyu mtoto anaongea, atasema chakula nimepewa huko. Kwa hiyo tukawa akija nyumbani tunamfukuza tu, lakini roho inauma kama si wazazi.
Umeona? Lakini sasa hivi hali yao watoto wanahangaika, wanakuja hadi huku kwangu, wanaingia mandani huko, njaa inawauma, wanashika vikombe hivyo. Huyo mama huyo kaja kampa ndizi, mpaka unaogopa kumpa chakula, unajua mama yake anataka kuja kuongea mengine hapa. Umeelewa eh? Sasa ukija kufia humu ndani ndio maana unaona itakuwaje?
Tukitafuta mambo ya jirani tutakuwa kama tunataka kugombana na majirani, na si duniani hapa tumekuja kuishi.
Sio kweli.
Mimi nachoomba tu hayo tuiache.
Kwa hiyo
Tutizame tu hapa mlichojia tumefuatania, au sio ndugu zangu? Kwa sababu majirani tukianza kuvuta la huyu la huyu halisaidii chochote.
unaitwa nani?
Sisi tunachotaka tujue solution ya matatizo. Ndio maana sikutaka kuongea, lakini nikaona kwa sababu mmekuja mmetaka kujua ratiba. Nimekuelezeni mpaka maumivu makali ujue na hasira ya kiasi gani. Naweza kusema lolote mtu akalichukulia tofauti. Kwa hiyo hayo tunajua sisi watu wa mtaani, na sio haya tu popote. Nadhani wewe unakaa katika mtaa wako, mengi tu unasikia, mengi unajua, lakini unachukulia kawaida.
Sawa, unavyowaacha hawa kutwa nzima wanakuwa na mazingira gani?
Sie tujue tatizo tulao. Ndio nakwambiaje, mimi mpaka saa 8 saa 9 nadhani waulize wanaokaa barabarani, mimi wananiona napita saa ngapi? Mimi sifungue asubuhi pa. Hata pale kwenye biashara naweza kukuruhusu nimuulize yule mama Kariakoo hapa, jamani, anakuja kufungua saa ngapi biashara? Mimi kuanzia saa 10 saa 9 pita saa 8 pa kama utanikuta.
Na hizi taarifa kwamba unawapa chakula ambacho ni kibovu.
Sasa mimi napika nile mwenyewe niwaachie hawa chakula kibovu. Hivi na wewe unaweza kuamini hivyo? Ndio maana nikakwambia hiyo mingine achana nayo. Hii dunia tu. Kila mtu ana yake katika nyumba yake, mbona hawezi kukuambia wewe?
Mohamed Kilonga, yeye ni mwenyekiti wa eneo hilo na anaelezea namna alivyoguswa na tukio hilo la kusikitisha.
Alikuwa hajatueleza ukweli wake kwamba ana matatizo ya kifamilia namna hiyo. Kwa hiyo sisi akawa tunajua ana wapangaji, ana watoto wake wanaishi vizuri, na yeye ukimuona kama hivyo ana hali yake nzuri.
Kwa upande wake, Bi Mary Mnubi ambaye ni afisa ustawi kata ya Kimara anaelezea namna dawati lao litakavyotatua tatizo hilo.
Kikubwa zaidi kwanza ni kuangalia ustawi wa watoto, ukizingatia kwamba ni walemavu na kama ilivyokuwa ada, mtu yoyote mwenye ulemavu anahitaji extra care.
Ilikuwa ni mbali na kubwa sana mtendaji.
Kwa hiyo kama kwa kuangalia tu inaonekana kwamba watu wanahitaji msaada, watoto wanahitaji msaada wa hali ya juu, kuimarisha afya zao, kuimarisha sehemu wanayoishi, ili at least aweze hata kusimama na kujihudumia mwenyewe. Lakini kama wataachwa hivi na hawapati chakula cha kutosha na kwa wakati, hawataweza hata wenyewe kujihudumia. Kwa hiyo cha msingi kama serikali tumelisikia, tumelipokea na tutalifanyia kazi kwa kushirikiana na wazazi wa watoto. Natumaini tu kwamba afya hizi tulizozikuta hapa, tukija siku nyingine tutakuta wapo katika afya nzuri.
Mtaanza na hatua ipi?
Tutaanza na hatua kwamba ya kuongea na mama kwanza yeye mwenyewe, tujue yeye mwenyewe kama yeye ili swala amelipokeaje. Je, kwake yeye ni tatizo au kwake yeye analichukulia tu ni sawa?
Ndio matatizo makubwa.
Hilo ndo hapo ndo tutakapoanza napo. Hatuwezi kwanza tukamlaumu moja kwa moja kwa sababu hatujui nini anapitia katika maisha yake. Japokuwa kuwaacha watoto na kuwa katika hali iliyokuwepo hiyo haiwezi kujustify chochote yeye anachopitia. Lakini kwanza tutadili na mama mwenyewe tujue nini kinachomsumbua, afu baadaye pia tutaangalia watoto.
Ewe mtazamaji wa TBC FM TZ, usifumbie matatizo yoyote katika jamii inayokuzunguka. Toa taarifa kwa mamlaka husika. Fahamu taarifa yako itatunzwa kwa usiri mkubwa na taarifa yako itakomboa jamii yako.